Miongozo, tunaanza kwanza na katiba ya nchi. Ibara ya 13 inazungumzia usawa mbele ya sheria. Kwa hiyo kila mwananchi ana haki sawa na mwananchi mwingine mbele ya sheria. Kwa katiba yetu kwanza ni mwongozo namba 1. Lakini ukija kwenye sheria ya msaada wa kisheria sura ya 21 na kanuni zake za mwaka 2018 zinatoa mwongozo wa namna watoa huduma wanapaswa kuwahudumia wananchi, hususani hawa wasiokuwa na uwezo, kwa sababu tayari tumeshasema hawa waliokutana na majanga tunawatafsiri kwamba hawana tena uwezo, kwa sababu hata kile kidogo alichokuwa nacho hakipo tena. Na kanuni hizi sheria na kanuni zinatoa mwongozo wa kutokuwabagua. Kwanza hawapaswi kuwatoza fedha zile ambazo hawapaswi kutozwa kwa sababu hana uwezo tena. Tunasema hii huduma inatolewa bure. Kwa akitoza ni kosa la sheria, la kisheria. Lakini pili, hapaswi kumbagua kwamba mtoa huduma kwa sababu yeye ana itikadi fulani na huyu anayehudumiwa na itikadi fulani basi ambague, haruhusiwi kumbagua. Na ubaguzi kwa mujibu wa sheria ni kosa la jinai. Na hili tunalisimamia. Tunao wasajili wasaidizi ngazi ya mkoa, lakini tunao wasajili wasaidizi ngazi ya halmashauri. Lakini sisi kama wizara, kutokana na umuhimu wa swala hili pia tunasimamia kwa ukaribu sana kuhakikisha kwamba haki, maslahi ya waathirika yanazingatiwa.